Umesema kwamba Ben Pol wa zamani alikuwa ni Ben Pol ambaye ni low key.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mahusiano yako, sijui ukisafiri, ukifanyaje.
Yeah. Yeah.
Then ukaja ukatwist sasa hivi ukawa ni Ben Pol mpya ambao unatuonyesha the other side of you sasa.
Yeah.
Mahusiano yako public, sijui maisha yako yote sasa hivi yanaishi yako mitandaoni, sijui unaelewa.
Yeah. Yeah.
Why? Kwa nini uliamua kutwist? What's so special?
Wewe unanilipa umemuona?
Okay. Mimi nitasema kitu kimoja.
Wewe.
Nitasema kitu kimoja. Unajua bana, haya maisha kwanza tunaishi mara moja.
Wewe
Sio
We only live once.
amna, tunaishi kila siku tunakufa mara moja Ben.
Ben anaongea.
Yeah, okay. Kwa ujumla wake, yani ile mjumuisho. Kwa hakuna maisha mengine baada ya hapa.
Ujumla.
Sawa, okay, kwa maana ya mbinguni, peponi na nini yapo. Lakini katika kwa maana ya sijui hivi recording nini nini, hizi ni sasa hivi. Umeona katika kipindi ambacho umejaliwa uhai, umejaliwa pumzi. So wakati mwingine ni vizuri, hii namwambia hata mtu mwingine yoyote kwamba ni vizuri ishi maisha yako to the fullest. Ukijisikia leo kwamba labda nifanye hivi, ishi.
Ishi.
Ukijisikia hivi, yani
Ha.
Usijiulize.
usijizuie. Yani wanasema kwamba sio lazima uwe perfect ndio uwe mzuri. Umeona?
Yeah.
So live it. Ishi maisha yako, kosea. Umeona? Teleza. Kama kuna mtu umemkosea, mwambie samahani. Kama kuna sehemu unatakiwa uwajibike, wajibika, lakini usijifunge. So ilitokea tu, yani nikasema huyu mpenzi wangu nampenda, namfeel, boom, picha hiyo kwenye social media.
Wewe.
New Year's tuko Dubai tunasherehekea, picha hiyo boom na
Ha.
Sijui unanielewa?
video. Poa. Yani
Sijui unanielewa.
Sikilizeni hizo boom, sikilizeni hizo boom, bado naendelea na hizo boom. Ngoja nimwache.
Hebu zikisha hizo boom, mimi nitapiga boom moja.
Ehe.
si tuko Mombasa nini, namvisha pete, boom,
Boom.
Boom.
hiyo chukueni.
Eh.
Umeona tuko wapi hivyo, yani boom.
Sasa hapo kwenye ile boom la pete hilo.
Ehe.
Unaijua milioni 20 wewe?
Ha.
Imefanyaje?
Unajua milioni ni 25 inafika hiyo.
Eh.
Kwani dola 11,000 ni shilingi ngapi?
Life 10.
Ben Pol anaelewa siku hizi masuala ya dola.
Amenunua pete hiyo.
Shilingi ngapi hapo inakuwa?
Pete ya milioni 20.
Ben Pol.
20 na sio 20 kamili.
Na.
Mziki unalipa afu kuna mtu anasema mziki haulipi.
Hivi ulitegemeaga utakuja kumvalisha mtu pete ya milioni 20, 25 Ben Pol?
Kutoka Mpwapwa.
Mimi nachojua mimi ni kwamba naweza fanya kitu chochote.
Nice.
Yani naweza fanya kitu chochote yani wakati wote yani.
Hilo ni boom. Sasa ndio boom.
Yani vitu especially vitu ambavyo ni material. Yani mimi ni mtu mbaya, mimi sitakudanganya, mimi ni mtu mbaya, nagombanaga saa nyingine hata na familia, umeona, hata mpenzi wangu.
Ha, unajua material.
Mimi naweza toa kitu chochote. Yani naweza kutoa kitu chochote, hata kama na gari moja naweza kukupa hiyo moja.
Figo.
Wewe Ben Pol wewe.
Yani hata kama, yani ni mtu ambaye yani sio mtu wa material, yani ni mtu ambaye na imani kali sana kwamba maisha haya sio, yani dunia sio ya kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo hata nikijisikia tu kwamba nafanya hivi, nafanya tu. Na mpenzi wangu nampenda, nataka ninunue pete hii, hata kama hiyo ndio hela yangu ya mwisho kwa wakati huo, nafanya tu. Yani roho yangu ikiniambia tu hivi, nafanya tu.
Mambo mna vya kuchukua hapo.
Ni ulikutana nayo hiyo pete?
Jamani.
Mamba
Ulikopo na malengo ya kununua pete ya bei hiyo au ni ulienda tu ukasikia bana hii milioni 6, kuna hii milioni 20?
milioni 20 sio padogo.
Niliona tu ni pete ni nzuri, niliona pete nzuri, nikasema mpenzi wangu ataipenda, nikainunua tu. Yani sikuangalia
Ina nini? Ina mchanganyiko gani humo ndani?
Oh my God.
pale
Hebu ongea bwana.
Diamond.
kuna diamond of course, alafu kuna white gold.
Okay.
Unaijua white mwamba?
Dhahabu nyeupe.
Gold.
Yeah, kuna diamond na white gold.
Ice, ice.
Maisha ndo haya haya jamani.
Carats ngapi?
Na ndo nalo la
Carats ngapi za diamond?
bei tu inatosha jamani.
Bei itajielezea tu.
Ah, mimi nataka kujua carats ngapi.
Tutamchanganya huko Ben.
Sisi wa diamond tunajua yani thamani ya diamond ipo kwenye carats zake.
Nyewe white gold mnaelewa.
White gold ni nyinyi, sisi tu ni diamond.
Kwa karat siwezi jua, lakini ile stone ni kubwa. Yaani ile jiwe la pale juu ni kubwa.
Mtu kashavalishwa jamani, Galixo mwenzenu.
Block 89.